Wa maeneo ya West Pokot na Elgeyo Marakwet wameomba kutilia maanani kilimo cha kahawa. Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich anasema kuwa kilimo cha kahawa kina manufaa na kuahidi wakazi hao kuwa atatilia mkazo suala hilo serikalini.
Karibu, karibu gavana wetu.
Kwa hivyo what is happening now kwa kahawa ni kwamba kila mtu anaenda separate hanging. Kapsowar wanahangiwa huko, wanapiga nduru huko msituni. Huyu anaenda pale, anaenda kupiga nduru. This time round, I want to bring us together tukuwe na coffee union to market coffee ya kwamba Elgeyo Marakwet coffee. Yenye hata America tukiandika Elgeyo Marakwet coffee, it can be marketed directly or to any other marketer. Lakini tunaongea kwa kiburi kwa sababu tuko na kahawa mingi.
Nahimiza pia wakazi wa West Pokot kwamba tupande mimea ya kahawa, tupande mimea. Tumeambiwa quality ya mimea yetu ya kahawa hapo West Pokot ni ya grade ya juu, na isipokuwa hatujapanda kwa wingi. Kwa hivyo nikahimiza wakaaji wapande mimea ya huu ili tupate kuongeza mapato yetu katika kaunti yetu.
Coffee farming is coming out clearly as one of the key agroforestry practices that farmers going forward will be using to not only sequester carbon but also to get credits. And these credits, they can be paid for to ensure they are continuing to conserve their farms. And also not only conserve the farms but also benefit the general community members. So for now, that what I can say about coffee, coffee farms can contribute to climate change adaptation and mitigation through sequestering carbon. And this sequestration is because they are able to do what you call carbon sink.
Like all the mills in Kenya, like 80% are from Africa.
What is the
And when you take to the direct to the auction.